Mheshimiwa Rais, wananchi wa wilaya ya Micheweni tunatambua umuhimu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuwa ni chachu ya kuleta maendeleo, kurejesha matumaini pale pasipo na matumaini, kuleta upendo mahali palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Aidha, unasaidia kuongeza kasi ya shughuli za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Hivyo wote tuko bega kwa bega katika kuendeleza azma hii na hivyo kujiletea maendeleo yetu na hatimaye kuondokana na umaskini kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Micheweni ni miongoni mwa wilaya mbili zinazounda mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo imegawika katika kanda mbili kipaumbele: kanda ya mashariki ambayo ardhi yake ni ya mawe na kanda ya magharibi ambayo ardhi yake ni yenye rutuba nzuri kwa kilimo. Wilaya ina majimbo manne ya uchaguzi, wadi 8, shehia 25 kiutawala. Kutokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, wilaya ina wakazi wapatao 103,816, ambapo wanaume ni 50,874 na wanawake ni 52,942, ikiwa na ongezeko la wastani wa asilimia 1.3 kwa mwaka kimkoa. Mheshimiwa Rais, tangu kuingia kwa janga hili la Uviko 19 nchini, wilaya imekuwa ikichukua juhudi kubwa za kuweza kukabiliana nalo. Jumla ya wananchi 9,233 wamepatiwa chanjo ya Uviko 19, ikiwemo wanawake 5,659 na wanaume 3,574. Katika fedha zinazotokana na ahueni ya Uviko 19, wilaya ya Micheweni imepata jumla ya bilioni 16 milioni 161 laki 127 elfu na 88 kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali. Kati ya fedha hizo, Tanzania shilingi bilioni 7 milioni 70 laki 992 elfu 901 kwa sekta za maji, Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 882 laki 6 92 elfu 720 kwa sekta ya elimu, bilioni 4 laki milioni 174 elfu 97 532 kwa sekta ya afya na bilioni 1 milioni 33 milioni 3 43 935 kwa ajili ya majengo ya wajasiriamali. Mheshimiwa Rais, katika harakati za kupambana na umaskini, jumla ya vikundi vya ushirika 508 vinatarajiwa kufaidika na mkopo wa Uviko 19. Kati ya vikundi hivyo 233 vimeshachukua fomu za maombi ya mkopo. Aidha, vikundi 73 vya uwezeshaji vimeidhinishiwa mkopo wenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 561 laki 8 na elfu 50 na kikundi kimoja cha uchumi wa buluu kimeidhinishiwa mkopo wenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 164 kupitia fedha za Uviko 19. Mheshimiwa Rais, katika suala la elimu, wilaya imepata mafanikio makubwa katika sekta hiyo, kwani ufaulu wa wanafunzi katika kubeba ujumbe wa kudumu wa kuzuia rushwa ni jukumu langu. Wa pili, zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Na watatu, tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Wanne, zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Na mwisho, lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Mheshimiwa Rais, sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki hesabiwa tuafikie maendeleo ya taifa. Katika kuhakikisha ujumbe huu umetekelezwa kwa vitendo katika wilaya yetu, serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wananchi na serikali kuu inaendelea na uhamasishaji wa wananchi juu ya umuhimu wa sensa katika taifa letu. Pia katika kufanikisha zoezi la sensa, wilaya imeweza kufanya utambuzi na usajili wa anwani za makazi. Jumla ya anwani 31,183 na mitaa 848 imetambuliwa katika wilaya yetu. Aidha, tumesajili anwani 34,649 sawa na asilimia 111.12 ya makadirio ya wilaya, na pia mitaa 849 zimesajiliwa sawa na asilimia 100.11 ya makadirio. Mheshimiwa Rais, kuzuia rushwa ni jukumu langu. Katika utekelezaji wa ujumbe huu, wilaya kushirikiana na taasisi ya kupambana rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA, tumeendelea kutoa elimu kwa jamii ili wananchi washiriki kuwafichua wala rushwa. Jumla ya taarifa 14 zimeripotiwa, ambapo taarifa 11 zinaendelea na uchunguzi, moja ipo kwa DPP, taarifa moja imehamishiwa taasisi nyingine na moja imetolewa ushauri. Kwa upande wa taasisi za elimu, katika kipindi hicho jumla ya sheria tatu, klabu moja ya rushwa, onyesho moja limefanyika. Dhamira ya taaluma hiyo ni kuwaelimisha vijana athari za matumizi ya dawa za kulevya kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Rais, zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Katika kampeni ya mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, serikali ya wilaya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali imeendelea kutoa elimu, kuandaa bonanza na warsha mbalimbali kuhusu kupunguza maambukizo mapya ya VVU na ukimwi, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na ukimwi. Aidha, wilaya imehamasisha wananchi kupima afya zao kwa hiari. Jumla ya watu 11,134 Walipatiwa ushauri nasaha na kupimwa VVU, ambapo wanaume 3708 na wanawake 7426 katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2021, ambapo jumla ya watu 8 waligundulika na maambukizi ikiwa ni wanawake 6 na wanaume 2. Aidha, wanaogundulika kuwa na virusi wamekuwa wakielekezwa kujiunga na vituo vya wanaopata huduma za tiba na mafunzo za Plus. Mheshimiwa Rais, tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Chini ya kauli mbiu inayosema tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha, wilaya kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar imeweza kuchukua juhudi za maksudi za mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taaluma juu ya dawa za kulevya, athari za matumizi ya dawa za kulevya na kinga ya msingi ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 353 walipatiwa taaluma hiyo na wanawake 163 na wanaume 150. Vile vile, wilaya kwa kushirikiana na wadau wa mapambano ya dawa za kulevya imeweza kufanya mikutano ya jamii ili kujua nafasi na wajibu wao katika kudhibiti usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya katika maeneo yao. Sheria hizo ni pamoja na Tume Mashariki, Tume Magharibi, Tondoni, Chumba Mjini na Makangani. Aidha, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya na Polisi Jamii tumeweza kufanya operesheni maalum za kuwasaka wasafirishaji, watumiaji, wauzaji, wasambazaji pamoja na wapigaji wa pombe haramu za kemia. Jumla ya kesi 8 za dawa za kulevya zimeripotiwa katika vituo vya polisi. Kati ya kesi hizo, kesi moja ni za dawa za kulevya aina ya heroin ambapo 1.235 gramu zimekamatwa na kesi 5 ni saba za bangi ambapo kilo 10.9, nyongo 5, misokoto 50.5, kete 71 na vifurushi 51 vilikamatwa. Mheshimiwa Rais, zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Kupitia ujumbe huu wa mapambano dhidi ya malaria, serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wataalamu wa afya, wilaya imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kuwa inautokomeza ugonjwa huu. Jitihada hizo ni pamoja na kupuliza dawa majumbani, kugawa vyandarua vyenye viuatilifu vya muda mrefu na kutoa elimu ya kinga katika jamii, hasa kwa kina mama wajawazito na watoto chini ya mwaka mmoja. Jumla ya wananchi 11,127 walichunguzwa, kati yao watu 105 waligundulika na vimelea vya malaria kuanzia Julai 2021 mpaka Aprili 2022. Aidha, idadi ya ugawaji wa vyandarua imeongezeka ambapo jumla ya vyandarua 74,276 vimegawiwa kwa jamii ukilinganisha na vyandarua 13,924 vilivyogawiwa kwa jamii 2020 hadi 2021 na nyumba 2,162 zilipigwa dawa katika shehia 7 za wilaya ya Micheweni na kufanikiwa kuwakinga wananchi 12,257. Hivyo, chini ya kauli mbiu hii, wilaya itaendelea kutoa hamasa katika jamii dhidi ya ugonjwa wa malaria, hasa matumizi sahihi ya vyandarua, usafi wa mazingira ili kuondoa mazalia ya mbu na umuhimu wa kuwahi katika vituo vya huduma za afya kupata matibabu mapema. Mheshimiwa Rais, lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Wilaya inaungana na ujumbe unaosema lishe bora ni msingi wa uchumi imara, kwa kuelimisha na kuhamasisha kina mama kuwanyonyesha watoto miezi 6 bila ya kuwapa chakula na baadaye kuendelea kuwanyonyesha na kuwapa chakula mpaka kufikia miaka 2. Aidha, tunawapatia matone ya vitamin A pamoja na upimaji wa hali ya lishe zao. Jumla ya watoto 20,037 sawa na asilimia 99.1 ya lengo wamepatiwa matone ya vitamin A. Mheshimiwa Rais, michango ya mwenge iliyokusanywa kutoka taasisi mbalimbali na wananchi ni Tanzania shilingi milioni 6,160,000. Kwa mwaka huu wa 2022, wilaya imejiandaa kuhamasisha ukamilishaji wa miradi kupitia taasisi na wananchi husika ili kufanikisha utoaji wa huduma. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Micheweni tunatambua kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru ni kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Hivyo tutaendelea kuuenzi ili uendelee kumulika ndani na nje ya mipaka yetu. Mwisho, tunachukua fursa hii kupongeza kwa jitihada kubwa mnayoifanya katika kuhakikisha maisha ya Tanzania yanaboreka na uchumi wa nchi yetu unakuwa. Aidha, tumeupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 na tunaahidi kuuzingatia na kuufanyia kazi kwa vitendo kwa maslahi ya nchi yetu kiujumla. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Dr. Hussein oye! Asante, naomba kwa